Ya birthday. Kwanza una nini la kuambia mashabiki, familia na watu ambao ulianza nao kwa maana ya management?
Ya support. Nashukuru kwa nilipotoka mpaka hapa nilipofika. Naamini kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu, Mungu ndo kila kitu. Mimi siwezi kujua kesho yangu, siwezi kujua chochote kunihusu. Lakini watu ambao nakutana nao nawashukuru wote kwa pamoja, nashukuru mpaka hapa nilipo, nafurahi sana.
Mashabiki ni wengi sana. Ulitegemea hichi kitu?
Yeah, nitegemea pia kwa sababu mimi naishi na watu vizuri, nafanya kazi vizuri. Kwa nitegemea unafanya kazi vizuri na ukiishi na watu vizuri unapata mashabiki. Lazima watakusupport na kwenye jambo lako watakuja watakukimbilia.
Okay, Meja Kunta, natamani kujua idea ya Cheupe Cheusi umehusika kwa nafasi ngapi mpaka ngoma ile imeweza kutoka?
Mimi nilihusika kwenye idea ya Cheusi Mangala. Mimi niliimbia Cheusi Mangala. Lakini Ommy Dimpoz yeye alikuja na Cheusi Cheupe. Ila mimi niliimba Cheusi Mangala. Kwa hiyo kwenye Cheusi Cheupe Ommy Dimpoz anahusika 100%.
Yeah. Okay, sawa. Hem, niambie, sasa hivi Singeli inafanya vizuri kwenye upande wa Afrika Mashariki. Je, Meja Kunta matamanio yake Singeli ifike wapi?
Mimi natamani Singeli ije kuwa mziki mkubwa kama miziki mingine ambayo tunaishabikia. Na ndoto, naamini Singeli siku moja inakuja kuwa mziki mkubwa sana. Na naamini msanii wa Singeli kuinvest kuweka mastage kama hivi sio kitu kidogo. Kuna wasanii wengi wa Bongo Flava wameshindwa kufanya, lakini umeona kuna wasanii wengi lakini wameshindwa kufanya. So ni kitu kikubwa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, bado Meja yupo anajitegemea mwenyewe au sasa hivi ashapata management ambayo ina support michongo yake na vitu vingine kibao?
Meja yupo. Meja yupo.
Bwana, katika list ambayo walikuwa wakipost kwenye Instagram, hatukuwa na list ya wasanii wa Singeli. Watu wakauliza ni surprise na kwa nini kuwapost wasanii wa Singeli?
Surprise. Surprise.
Lakini kumekuwa na si utaratibu ama desturi, wasanii wengi wa Singeli wamekuwa wasapotiani kwenye mambo yao makubwa kama haya. Mnahisi wapi mnakwama?
Sijui, kwa sababu mimi siwezi kujibu kwa sababu mimi ndo nimefanya. Kwa ningekuwa nahitaji support ningejua najibu nini, lakini mimi ndo nimefanya. So mimi no comment.
Vitu vitatu unaweza kutuambia ambavyo watu vijui kuhusiana na Meja Kunta. Leo ni siku ya kuzaliwa, vitatu.
Mimi naamini Meja Kunta watu wengi hawamjui. Watu wengi hawamjui Meja Kunta. Mimi ni mtu ambaye naishi poa, najipenda, napenda watu wangu, na fly. Enjoyment kama hizi mimi ndo maisha yangu, na fly kuenjoy. So Meja Kunta ni mtu peace sana. Yeah.
Okay, sawa. Leo ni siku yako kuzaliwa. Natamani uweze kushare na sisi moment ambayo huwezi kuisahau kwenye maisha yako.
Moment hii pia siwezi kuisahau.
Maisha, kwa sababu leo ni siku yako kuzaliwa, kuna vitu nyuma ambavyo ushawahi kupitia na leo umeongeza namba nyingine. Kuna moments kibao ambazo ushapitana nazo, ni ipi ambayo huwezi kuisahau?
Kwanza mimi sikuwahi kusherehekea birthday kabisa. Lakini nimesherehekea na nimesherehekea kwa sababu ya kwanza nina kila sababu ya kusherehekea. Nilipotoka na hapa nilipo, Mungu ndo anajua. So nimeona nitumie hii fursa kufurahi. Sijui mimi binadamu naweza kuta ndo siku yangu ya mwisho nikafa kesho. Kwa ninapopata time kama hivi nafurahi na babangu mzazi, mamangu, familia yangu iko hapa, dada zangu. Surprise nyingine ambayo nashindwa kuitaja, lakini ikifika nitaongea. Siwezi kuitaja, ni mtu ambaye nampenda sana, namheshimu sana. Hapo ni msanii mkubwa sana Tanzania. Yeah, anakuja.
Mtoto yuko wapi?
Ha?
Mwanao.
Mtoto wangu hawezi kuja, ni mdogo. Mdogo.
Lakini mara nyingi umekuwa umpost sana kwa mitandao ya kijamii.
Siwezi kuweka maisha yangu kwenye mtandao. Mtoto wangu ni wa kwangu. Mtoto wangu hawezi kuwepo kwenye public. Kwanza mimi mtoto wangu akikaa hapa analia. Mimi mtoto wangu hawezi kabisa. Yaani watu hivi analia huyu.
Nini ambacho kinasababisha labda unaogopa kuweza kumweka mwanao public, labda kuna vitu ambavyo hautamani kabisa mwanao apitie, labda unaweza kushare na sisi?
Yeah. Kuna vitu sitamani mwanangu avijue. Pia sitamani mwanangu ajue mimi naishije baba yake. Sanaa ina vitu vingi sana.
Seka sana, tunazaraulika, tunadhalilika sisi. Maskini. So mwanangu mimi sitaki aishi maisha ambayo mimi naishi. Aishi maisha yake, Mwenyezi Mungu amjalie huko mbele. Asiishi maisha ya sanaa, aishi maisha yake.
Hatuti tumeona power imekuwa power kweli.
Yeah.
Ni ulibala kuona imekuwa kubwa na umeamua kuwa unaitumia kwenye kila jambo lako.
Yeah. Mimi kila ninapokuwa, kadri ninapokuwa nabadilisha nickname. Nilianza kwa Awali, nikaja Kunta Kinte, nikaja MK, nikaja Meja Kunta, sasa hivi niko kwenye Meja Power. Yeah.
Kwa power manake ni kama mtawala wa Singeli.
No.
Ndio nguvu yako ndani ya muziki wa Singeli. Bwana, rafiki ya mzee bwana, mkaribishie mzee bwana.
Wait, so yeah.